Kitendawili kinachogubika swala la idadi ya watu wanaopatikana na virusi vya korona ikiwa sasa kwa mamia huenda kikateguliwa baada ya maafisa katika Wizara ya Afya kujibu maswali ambayo Wakenya wengi wanauliza. Swala moja likiwa bei ghali ya vipimo katika hospitali mbalimbali, haswa katika hospitali za serikali.
We don't just for the sake of testing as a government. There are private labs that are testing, and we have urged them that 5,000 shillings is way too much money to charge people on testing.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisema kuwa hospitali za serikali hazipaswi kulipisha watu vipimo.
When we are doing surveillances and when we are doing those kind of situations, when we go around doing mass testing and mass testing identified as targeted mass testing, we do not charge anything.
Mkuu wa afya ya umma Daktari Francis Kuria akifafanua kuwa kama mtu anahisi kuwa na dalili za COVID-19 hapaswi kuenda hospitalini ovyo kupimwa.
And this will be coming from the alerts that we are receiving from the communities. And at the time that the alerts are sent, then we send rapid response teams to where the individual is. So we don't want individuals jumping from homes to every other hospital. We are spreading the infection even further.
Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji katika hospitali ya Kenyatta amekuwa na haya ya kusema kuhusu swala hilo.
About the charges, when you are picked from the county, we are still charging 1,000, but we had put a program for hoteliers. That's what we were charging, the charges we said.
Haya yanajiri huku nchi ikirekodi idadi kubwa zaidi ya watu walioaga dunia kutokana na COVID-19 hii leo.
All the 12 are here in Nairobi. 3 of the cases actually died at home, and the rest of them are in the various hospitals.
Idadi ya watu waliopatikana na virusi vya korona hii leo ikifika 10,294 baada ya watu wengine 189 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo. Aidha, watu wengine 65 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona. Diana Rachel Mbogwa, Mwanga wa Ebru.